Riep.
Riap.
Mimi naitwa William Koki, Mselo Western Sub County Khwisero, mbunge wangu akiwa Bwana Aseka Miradi. Nikiwa hapa Nakuru kwa miaka zaidi ya 45. Niliingia hapa 1976 nikiwa kijana.
Hey.
Nimeoa nikiwa hapa Nakuru, nimesikia hapa sasa niko na miaka 70 na miezi 7 saa hii.
Ah. Hey.
Ningetaka kuongea hivi. Siasa yetu ya Kenya, siasa huenda ikipatilika.
Kweli.
Tulikuwa tunatarajia mazuri, sasa badala ya mazuri ni mabaya ndio tunaona.
Waambie.
Tulisherekea mwaka wa 63 baba mpendwa marehemu Jomo Kenyatta akichukua usukani, tukaimba tukasherekea kwamba Mwafrika amepata utawala, sisi wa Kenya tunajitawala. Lakini saa hii uongozi kutoka kwa mzee Jomo Kenyatta mmekuja kwa Moi, mmekuja kwa Kibaki, mmekuja kwa Uhuru Kenyatta. Saa hii mwenyewe kwa saa hii, oh, ametumaliza.
Kweli.
Kabisa.
Ametumaliza kabisa. Sasa tumeshindwa, tuko wapi?
Waambie. Ah.
Ningeomba Wakenya wakati huu si wakati wa kunyamaza, hapana. Si wakati wa kuchapa kiboko tukinyamaza, hapana.
Hapana.
Tuchape kiboko tukipika kelele, ili anayesikia aache atusaidie.
Eh.
Wakenya wameteseka miaka nenda rudi. Wakenya hawana kazi, Wakenya hawana vyakula, wamama wamelala njaa, lakini tunaambiwa kwamba nenda Singapore. Singapore kufanya nini? Usipotengeneza nyumba yako ya kwanza, mtoto akule ashibe, Singapore nenda kufanya nini?
Hakuna.
Nataka niwaambie, mwaka ujao, upende usipende, upende upende, unaenda nyumbani.
Eh. Mapema.
Wakenya wameamua kwamba wamechoka, mipunda imechoka na misiko.
Tumechoka.
Kabisa.
Tumechoka.
Tumechoka na njaa, tumechoka na upumbavu, tumechoka na kuuliwa, tumechoka na kunyanyaswa, tumechoka na kuteswa, tumechoka na umaskini, tumechoka kunyang'anya makampuni zetu na manyumba zetu na maploti kunyang'anywa.
Eh. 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 Serikali mbaya. Eh. Eh. Mwambie. Eh.
Tumechoka, tunasema enough is enough.
Enough.
Enough is enough.
Nafikiri mumeona mkutano ambao umeendelea.
Eh.
Jana.
Sasa wamesema kwamba ukisema ati one term unashikwa. Kwa nini?
Wakuje.
Ukiuliza haki yako ni makosa. Angalia sasa vijana vile wametoka.
Ni one time.
Vijana sasa wamesema wako mbele, maana hao ndio wameteseka.
Eh.
Sisi wazee wakati wetu umeisha.
Eh.
Kweli.
Lakini tunatetea vijana na wajukuu.
Eh.
Ikiwa Kenya itanyanyaswa, ikiwa Kenya itaumizwa, wajukuu wetu vichukuu watakula nini?
Hakuna.
Nimeona mkutano ambao ilikuwa ya Kakamega, imenimita, nimeona na macho.
Eh.
Nimeona mkutano ambao ilikuwa Kisii, nimeona na macho.
Eh. Mwambie.
Nimeona mkutano ambao ilikuwa hapa Nairobi,
Simama hapa muongee.
Eh.
nimeona na macho.
Eh.
Na mkutano ya
Eh.
jana, ndugu yangu asiye na macho, ndugu yangu, toa macho, toa meno uone na meno.
Nakuru. Aone. Eh, atazame nayo.
Kama hukutazama na macho jana, toa meno uone.
Eh. Utazame nayo.
Ni dalili ya mvua ni mawingu.
Ni mawingu.
Wacha nikwambie, ukiambiwa kwamba mvua inakuja mawe na unasileki, itakupika.
Eh. Twange.
Anza kukunja virako mara mapema, toa matandiko mapema kutoka kwa nyumba. Mvua inakuja na inakuja na hasira, inakuja na mkurumo, inakuja na upepo.
Sokoi, sokoi. Ah. Eh. Rati.
Ukikaa usipochunga, radi itapita na wewe.
Eh. Ai, mamchapa huyo.
Wacha nimwambie sasa, Kenya mali imefika, tumechoka.
Eh. Tumechoka.
Ni itakuwa ajibu, itakuwa ajibu. Ndugu zetu wa ODM wale ambao wamekatalia kwa Oburu, wacha nimwambie, mutatoka mkipangusa machozi, si mtanganyi, mutakuja kutoka mkipangusa machozi.
ODM imekufa. Eh, watalia.
Msipoungana na mali Bwana Sifuna hako, msipoingia mali Orengo hako, msipoingia mali Mbisa Sifuna hako, msipoingia mali Orengo hako, mali Babu Owino hako, wacha nimwambie, mkifanya kando kwa sababu ya tamaa ya pesa, mutarudi mkipangusa machozi.
Waambie. Eh. Hapo. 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 Eh. Milioni 15.
Lazima nimwambie wazi peupe, gari nimeshika moto, linangojea wasafiri waingie ndani.
Eh, waambie. Eh.
Ni kama unasupaa ndugu yangu, utalia kwa barabara.
Eh. Gari nakuacha, gari imeenda.
Wakenya wamechoka. Nataka nimwambia kwamba wakati umefika sasa, tujiandae.
Eh? Eh.
Vijana shukeni kura, Vijana, chukueni vitambulisho, ndio itakuwa silaha yako.
Eh. Eh.
Ni kama utatishiwa maisha yako, wacha nikwambie, fimbo yako ni kura yako na kitambulisho.
Hatuogopi. Hiyo.
Ndio nataka sasa, ni usiende nyumbani kulala kabla hujaandika mtu kazi.
Eh. Eh.
Na hapa Nakuru tuko na wabunge ambao wamesimama.
Mm.
Tuna Mr. Wakili Ndumia, kuna Mr.
Dumia.
Karanja, kuna makazi ambao wamesimama, kuna Mr.
Wao. Eh. Eh.
Former governor.
Mm.
Nakwambia mara ulipo,
Eh, atoke nje.
aliyekuwa governor wetu, tunakuomba Lee Kinyanjui ujitokeze mara wamejificha, pamoja na kijana ambao uko nao huko Ronda, mujitokeze mkuje hapa Everett.
Eh. Toka nje. Eh. Mm. Eh.
Tunataka tumwambie kwamba enough is enough.
Ela.
Chukua gurudumu, chukua gari, chukua steering, tuendelee mbele.
Eh. Eh. Twende.
Wakenya wana hamu uje wasumusie maendeleo ambayo ulioanzisha, ndio tuko nayo, hakuna ingine imeongezeka.
Hakuna.
Mata ambayo tuko nayo wakati huu, kazi yake ni kupora pesa kwenda ng'ambo, ni kupora pesa ya maendeleo kwenda ng'ambo, na amewachia bwana wake ofisi accountant ya wana Nakuru County.
Mwambie. Ng'ambo. Eh.
Muangalie akaunti ya pesa. Wakati kura inaposema kwamba pesa imepotea na mlikosa kuchunguza mapema, kama huyo mama na bwana kama amekula, awekwe ndani alipe pesa ya wananchi.
Eh. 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 Kwangwe viboko.
Maana mitaro imefunga, tunaje zimefunga, patia tu pesa ya vijana waandikwa wafungua mitaro, yeye kazi kuwekwa kwa mfuko, anaenda kufaidika yeye na jamii yake.
Eh. Eh. Eh.
Ole wako, wakati umefika sasa. Tumeweka umbwa kwa barabara, inanusa manusu polepole, inanusa harufu polepole.
Eh.
Itakapokushika ndugu yangu, dada yangu, utasema kwamba ole wako kama ningelijua.
Eh. Hiyo.
Rudisha mapema, kama ni viwanda mara ulipora, rudisha pesa, vijana wapate kazi, wamama wafanye biashara.
Eh, pesa zetu. Eh.
Tulitanganya mambo ya bottom up, kumbe bottom alikuwa mimi niteseke nisiko kabisa kama ningali hai.
Pika up. Eh.
Wakati unafunga vitu unaniua mimi na jamii yangu. Kwa maana hiyo kampuni ilikuwa inaandika watu 50, nao watu 50 wako na watoto, wako na wajukuu. Unapofunga hiyo familia yote umeua, na wewe pesa yako kwa mfuko unafaidika. Kwa hivyo ni wakati huu sisi kama Wakenya tumeona na macho mara tumeelekea, na nyinyi viongozi ambao mnapigania viti, ndugu zetu wa upinzani, na nyinyi msituaibishe.
Eh. Macho. Eh.
Nataka mtupe mtu mmoja mwenye atapigana na simba ambaye anatembea hapa.
Eh. Eh.
Nataka tumpe mtu mmoja mwenye atakuwa na mkuki.
Eh. Kalonzo ametosha hapo.
Unajua mkuki ni tamu katika tumbo, katika tumbo ya nguruwe.
Eh.
Na kitu tumbo naye nguruwe naye ikisha kufa ni tamu sana.